Kabisa, nini maana ya ndoa kilugha na kisheria? Pili, zipi sharti za kuswihi kwa ndoa? Tatu, wali ni nani na akina nani? Mfululizo wa mawali, mtiririko wa mawali ukoje na ni upi? Na ndoa zipi ambazo Uislamu umeharamisha? Ama maana ya ndoa, mara nyingi mno tumewakumbusha hilo kupitia katika mimbari hii adhimu kabisa, mimbar ya Masjidul Ihsani katika eneo hili la Vetenari. Annikahu lughatan huwa dammu shay'i bishay, ndoa kilugha ni kuweka kitu ndani ya kitu. Walidhalika inda al-arab tanakahat al-ashjar idha tadakhalat, na ndiyo maana Waarabu wana msemo, miti inapokuwa, miti matawi yake yanapokuwa yakaingiliana na kuvaliana, huwa wanasema tanakahatil ashjaru, bimaana miti tawi au matawi ya miti yameingiliana na kuoana. Ama kisheria, maana ya ndoa ni iqdu azawjiyya as-sahihu, ni fungamano la kindoa ambayo ni sahihi kwa mujibu wa sheria. Wako wengine wakasema wastilahan ni iqdun la yasihu illa biwajhin makhsus. Kisheria maana ya ndoa ni fungamano ambalo haliwezi kusihi isipokuwa kwa mfumo maalumu na kwa taratibu zilizo maalumu kabisa zilizowekwa na ash-sharia al-islamiyya as-samha. Ili ndoa ipate kukubalika kwa mujibu wa sharia ya Kiislamu, tuzingatie nini? Shurutu sihhati iqdi an-nikahi, sharti ya kusihi kwa fungamano la ndoa. Fuqahaul Islam wametuambia masharti yapo matano, wengine wakaongeza sharti la sita. Ama ashartu alawwal, sharti ya kwanza kabisa ya kusihi kwa ndoa, ya kwanza kabisa, tega sikio lako, pokea akhbari hizi. Idhnul wali, ni idhini ya wali. Popote pale utakaposoma katika vitabu mbalimbali vya kifiki vya almadhahibu al-arbaa, hata maimamu wetu wa nne, utakuta miongoni mwa sharti na nguzo za kusihi kwa ndoa wali anawekwa mule ndani. Kwanza kabisa idhnul wali, idhini ya wali, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, la nikaha, hakuna ndoa itakayosihi itakayokubalika illa biwaliyin, isipokuwa kwa idhini na kwa rukhsa na kwa ridhaa na kwa kuwepo kwa walii. Hadithi hii usahihi wake ipo katika kitabu gani, nambari gani, tutaelezana insha Allah hapo mbele ndani ya khutba yetu hii. Hii ni ushahidi wa kwanza kabisa ya kuwa wali ni nguzo katika nguzo za kusihi kwa ndoa. Qur'ani Sura ya 4 An-Nisa aya ya 26, Allah anasema fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa ruhusa na idhini na ridhaa ya wazee wao, mawali wao. Kwa hivyo basi, nguzo ya kwanza kabisa, sharti ya kwanza kabisa ya kuswihi kwa ndoa, kuridhia na idhini ya wali. Ama nguzo ya pili, ridha almar'a, ridhaa ya mwanamke, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tunkahu thayibu hatta tustamara wala tunkahu albikru hatta tustadhana. Thumma qal wa idhnuha assumutu, wa fi riwayatin wa idhnuha assukutu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatoolewa mwanamke thayib, mtu mzima, ambaye leo ndiyo sababu ya kupatikana kwa khutba yetu hii ya leo. Hatoolewa na si ruhusa kuolewa kwa mwanamke aliyethayib, mkubwa, mtu mzima, hata tustamara, mpaka amri yake itoke yeye mwenyewe. Na maana kutoka kwa amri yake hii ina maana ya kuwa mwanamke aliyethayib anayo khiari ya kumwambia mzee wake sitaki au ninataka. Atakapomkataa mwanamume, mzazi hatakiwi kumlazimisha kuolewa kwa sababu yule ni thayib na amri yake anaye mwenyewe. Kile kitendo cha thayib kumiliki amri haina maana ni amri ya kujiozesha yeye mwenyewe. La, ni amri ya kuchagua, ni amri ya kusema, ni amri ya kutamka, ni amri ya kusema huyo ndio, huyo hapana. Hivi ndivyo walivyotafsiri ulamaul islami wal muslimin. Kisha Mtume kasema, wala tunkahu albikru hatta tustadhana, na si ruhusa kuolewa kwa mwanamke aliyebikra mpaka pachukuliwe idhini yake. Akasema wa idhnuha assukutu au assumutu, na idhini ya mwanamke aliyebikra si lazima atamke kwa mdomo, ni kile kitendo cha kunyamaza tu, hii ni idhini tosha, kwani ikiwa bikra hataki atatoa tu ishara ya kukataa, na bikra akinyamaza hiyo ni ishara ya kuongea. Naam, bikra siyo kama thayib. Thayib mpaka aseme kwa mdomo wake ndipo ataozeshwa. Bikra akinyamaza tayari ile ni ishara tosha ya yeye kukubali. Hii ni nguzo ya pili katika nguzo tano za kukubalika kwa ndoa. Ama nguzo ya tatu, hii ni nguzo ya pili. Ama nguzo ya tatu, ashahidani, wawepo na mashahidi wawili kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, haitokubalika ndoa isipokuwa kwa idhini ya wali na kuwepo kwa mashahidi wawili waadilifu. Ama nguzo ya nne, ndugu yangu Muislam, ni qubul wa ijab, ni kile kitendo cha baba mkwe kukwambia ya fulan ibni fulan, ninakuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa mahari kadhaa kama alivyoamrisha Allah na mtume wake, nawe ukasema naam, nimekubali kumuoa. Kile kitendo cha kujibishana, qubul wa ijab, ni moja katika nguzo za kusihi kwa ndoa. Na nguzo ya mwisho kabisa na ya tano, ta'yinul binti, kumuainisha, kumtaja kwa jina binti anayeolewa. Yani mzazi anapokwambia ya fulan ibni fulan, ninakuozesha binti yangu fulani, lazima amtaje kwa jina walau mara moja. Ndugu zangu Waislamu, kwa haraka haraka, hizi ni nguzo au sharti tano za kusihi kwa ndoa. Tumesema sharti ya kwanza kabisa ni kuwepo na idhini ya wali na ridhaa ya wali. Hivi sasa tumzungumzie wali ni nani, ili Tuwe sambamba katika haya tunayoyasema. Wali, wanawachuoni walimwelezea wali, kila mmoja ametumia ibarat za kumwelezea wali ni nani, lakini kwa lugha yenye kueleweka, alwaliyu man wuliya al-amru ilaihi, wali ni mtu ambaye amekabidhiwa jambo yeye na amepewa madaraka juu ya jambo fulani, au alqaim bil amri fulani, wali ni msimamizi wa jambo fulani, yani fulan wuliya kadha wa kadha. Ukisikia fulani amepewa madaraka kadha na kadha, hii ndio maana ya neno halisi ya neno hili la wali, yani ni yule mwenye madaraka na mwenye kauli na usimamizi juu ya kitu fulani. Uislamu umetueleza mawali ni akina nani, yani ni kina nani wanaostahiki kumwozesha mtoto wa kike. Leo hii zama zetu hizi mpaka wajomba wanaozesha mabinti, ikiwa anaamini alkhalu walid, mjomba naye ni mzazi. Kumbe katika fiqhi na katika sharia na katika Uislamu na kwa mujibu wa fuqahaul Islam, wajomba hawana nafasi katika mtiririko wa mawali. Mawali kwa lugha ya haraka haraka ili upate kunielewa vizuri, wanatokana na upande wa baba na wala sio upande wa mama. Wa kwanza kabisa nataka nikutajie wale mawali kwa majina, na kwa kutaja kwangu si lazima nipangilie kwamba akikosekana huyu atafuata huyu. Nataka nikupe tu timu kamili ya wale wenye madaraka ya kumwozesha mtoto wa Kiislamu, mtoto wa kike kwa mujibu wa Uislamu. Wa kwanza kabisa, kama ambavyo inavyofahamika, al-abu, baba mzazi wa binti yule. Lakini leo zama hizi mababa wangapi wanazaa watoto nje ya ndoa, wenyewe wanaita goli za kona, watoto waliozaliwa katika njia ya haram, na baba anaona noma, anaona aibu, anaona haya, watu watajua ya kwamba kumbe huyu siye mtoto wake wa halali. Wapi watu watajua? Siku ambapo yeye ikiwa ataacha kumwozesha akamwakilisha mtu. Katenda kosa la kwanza la kuzini na kupata mtoto nje ya ndoa. Kosa la pili anakuja anamwozesha akiwa anajitambua wazi kabisa yeye siyo baba yake wa halali. Ndoa ile haikubaliki, na utakuta ndoa ile haikusii, na utakuta wale wanaishi maisha ambayo si ya Kiislamu. Ama mawalii wenye kujitambua ambao walitereza wakafanya makosa. Naam, kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosaji na mkosaji bora ni yule ambaye anatubia na kurejea haraka kwa Mola wake. Hao wenye kujitambua hawako tayari tena kufanya kosa kwa mara nyingine. Utakuta anatoa ushauri kwamba huyu nimemzaa sio kwa njia ya halali, kwa hivyo binti aangalie yeye mwenyewe nani amteue. Wasultanu waliyu man la waliya lahu, kama alivyosema mwalimu wetu kipenzi chetu Mtume Muhammad. Sultani, qadhi, shekhe, kiongozi wa Waislamu atashika nafasi ya uwali kwa yule mwanamke atakayekosa wali. Kwa hivyo wali ni baba. Akikosekana baba wa baba, babu mzaa baba, babu mzaa mama, kaa pembeni, hauhusiki hata kama ni babu. Wanaotazamwa ni wale wote waliotokana na upande wa baba. Kwa hiyo baba, baba yake baba, bimaana babu mzaa baba. Akina kaka, kaka wa baba mmoja mama mmoja ndio anayetangulizwa kwanza. Akikosekana kaka wa baba mmoja, wako wanawachuoni waliosema kaka wa mama mmoja pia hana nafasi, kwa sababu anaangaliwa ni yule ambaye amekutana naye kwa baba na sio kwa mama. Wakishakosekana makaka hao wa baba mmoja mama mmoja, au kaka wa baba mmoja. Anatazamwa ammi, baba mdogo, ndogo kabisa na baba yake mzazi, ambaye baba yao mmoja mama yao mmoja. Akikosekana baba mdogo ambaye amekutana na baba yake kwa baba, tunaangalia upande wa baba tu, tunateremka hivyo hivyo, unakuta hata mjukuu anaweza akamwozesha bibi yake ikiwa ni mjukuu aliyotokana upande wa baba. Mpaka mtoto wa kiume anaweza kumwozesha mama yake mzazi, haina wasiwasi hata kidogo katika Uislamu. Kinyume na hao wote wanahusiana upande wa mama, babu mzaa mama, kaka wa mama, wajomba, makaka upande wa mama, tumbo moja lakini baba tofauti. Wana wachuoni wamesema hao hawashiki nafasi ya uwalii. Allahumma, ikiwa mawalii wote wamekosekana, hapo wanaweza wao wakaekti kwa ruhusa maalumu wao kuwa mawalii. Masharti ya walii, hao mawalii uliowasikia hawezi tu basi tayari yeye yumo katika mtiririko wa mawali, hapo akawa tayari yeye wakati wowote anaweza kuozesha. Walii naye ana masharti zake kwa mujibu wa Uislamu. Sikiliza vizuri. Sharti ya kwanza kabisa ya wali, alislam, awe Muislamu. Walidhalika, binti akizaliwa na mtu asiyekuwa Muislamu, tunasema yule sio baba yake kisheria, hawawezi wakarithiana, na wala yule mzee hawezi akasimamia ndoa ile, hata posa hapaswi kupelekewa yeye. Basi tu inatumika heshima ya ubaba. Mazoea yana taabu katika miji yetu, anapelekewa posa yeye, anajibu yeye, na hata mengine anaweza akayafanya yeye, ambayo ukiangalia hayo mengine siyo katika sheria ya Uislamu. Kwa sharti ya kwanza kabisa ya wali ni Uislamu, awe sharti Muislamu. Kaka kirtadi hawezi tena akawa wali wa dada, hata wa baba mmoja mama mmoja, hata akiwa wa halali kabisa. Ama sharti la pili kabisa, albulugh, awe kaka yule amebaligh. Japo wako baadhi ya wanawachuoni wanasema ikiwa hajabaligh na hakuna zaidi ya yeye, lakini yeye ni mumayyiz, amefikia katika miaka ya tamyiz, yani mwenye kufafanua na kuweka mambo sawa, ni mjuzi, ni aliye pamoja na udogo wake ni mjanja, ana akili, anaweza akaozesha. Lakini wanawachuoni kwa upande mwingine wakaweka sharti wali naye lazima awe amebaligh, mkubwa. Ama sharti la tatu, al-aqlu, wali lazima awe ana akili, asiwe mwenda wazimu, wala asiwe tahira, wala asiwe chizi. Akishakuwa akili zake zinaingia na kutoka. Wanasema vijana wa sasa dakika tatu mbele. Mimi nasema sio dakika tatu mbele, dakika tatu nyuma, kwa sababu mwenye dakika tatu za mbele huyo ana akili sana, na ndio maana akili yake imetangulia dakika tatu mbele. Huyo dakika tatu nyuma ina maana haiko sawa sawa, huyo naye hawezi, yani masharti ya uwalii itakuwa kwake haikutimia. Kwa hiyo Uislamu, kubaligh na akili. Ama sharti la nne, khuluwuhu min al-ihram, wali yule asiwe ndani ya ibada ya hija, asiwe muhrim, amehirimia, ameweka nia, amevaa mavazi yake, ameshaingia ndani ya ibada ya hija. Ikiwa wali yumo ndani ya ibada ya hija, posa pale haikubaliki, ndoa pale haikubaliki. Wali hata akiozesha ndani ya msikiti wa Makka, madama ni muhrim, yuko ndani ya ibada ya hija, pale ndoa itakuwa haikukamilika, kwa sababu wali yule moja katika masharti na vigezo havijatimia juu yake. Ama ya tano kabisa, almahjuru alaihi sibquhu, ndivyo walivyotufundisha wanawachuoni wa Kiislamu. Yani wanawachuoni wakikubaliana fulani si mwanaume, Yani sio, nikisema sio mwanaume na kusudia si mwanaume mwenye uwezo wa kubeba madaraka. Wako wanaume wengine wapo jamani, ukimpa kazi haiwezi, ukimfungilia duka atafilisi ndani ya mwezi mmoja, kila anachopewa hawezi kusimamia, yeye hawezi kusimamia lolote, nafsi yake yenyewe hawezi kulisimamia. Ikiwa wanawachuoni watampointi mtu fulani, hafai kuwa msimamizi wa jambo lolote lile, hata kama ni Muislam amebaligh, hata kama ana akili timam, madama ana mapungufu katika kuyaendesha mambo na kuyaendea, na wanawachuoni wakakubaliana hilo, wali yule pale hatopewa jukumu hilo la kusimamia kufungisha ndoa ya yule muhusika. Ama sharti la sita kabisa, adhukura, wali lazima awe mwanaume, hawezi kuwa mwanamke.